Umekwisha. Simba ni mabingwa wa kombe hili la shirikisho kwa kuifunga timu hii ya Namungo mabao 2-1. Wachezaji wawili wa timu ya Namungo wanamfuata pale mwamuzi kuongea mawili matatu, anambia vipi wewe? Sasa muda wote huu ulikuwepo kusawazisha, lakini naona kama vile haoni sababu tu. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Pambano hili la Azam Federation Sports Cup ambalo ni pambano la tano baada ya kurejea mwaka 2015 2016 na limeendelea mpaka sasa bila kusimama ama bila kuhairishwa, na Simba akiwa ni kwa mara ya pili sasa anafanikiwa kuchukua ubingwa huu baada ya kufanya vile 2016 2017 pale Jamhuri Stadium mjini Dodoma akiwafunga bao 2-1 kama jinsi ambavyo amefanya leo kwa Namungo. Kocha wa wakati ule Joseph Omog, wafungaji wa mabao ya wakati ule Frederick Blagnon alikuwa anatoka Afrika Magharibi, na bao la pili akifunga Shiza Ramadhani Kichuya kwa penalty, na bao la mbao moja lilifungwa na Ndaki Robert ama Robert Ndaki ambaye kwa sasa ameteremka rasmi daraja jana kutoka Premier League anakwenda daraja la kwanza First Division League, mwanzilishi wa mbao na mpaka jana ameteremka nayo. Kwa ujumla ilikuwa ni pambano zuri, tumesema mengi toka awali. Uhudhuriaji wa watazamaji ni wa kiwango cha juu mno. Tathmini kama itafanywa, basi TFF nafikiri wanaweza, kama ni shani ama kama ni zawadi, basi wamefanya kazi ya ziada watu wa Sumbawanga hapa kwa kuhakikisha wanaitikia vema heshima hii ya kupewa fainali ya tano ya kombe la Azam, na wamekuja kwa wingi na mipango yote kwa ujumla wake, tangia kwenye usimamizi, uuzaji wa tiketi, mipango ya kiwanjani, huduma ya kwanza, magari ya kusafisha wagonjwa, pamoja na huduma nyingine muhimu, ikiwa ni pamoja na maboresho ya ukarabati wa uwanja ambao umefanyika mapema kabisa kabla wajaja. Hali ya hewa imekuwa rafiki, kama ingenyesha mvua kidogo tu, kwa vyote vile uwanja huu ungekuwa si rafiki sana, tusingeona burudani kama ambayo tungeona leo. Lakini kwa ujumla Azam Federation Cup imekuwa ni mafanikio. Tunachoweza kujifunza ni kwa namna ambavyo shirikisho limekuwa likihamisha hamisha ama kurotate mashindano haya kutoka kiwanja kimoja kwenda kiwanja kingine. Ni jambo jema, linavuta hamasa, lakini pia linaleta hamasa na kuwafanya watu waweze kubadilisha mitazamo ama attitude ama mindset. 2016, 15, 16 Jamhuri anani National Stadium ambayo ni Mkapa sasa, 16 17 Jamhuri Stadium Dodoma, 17 18 Amri Abeid Kaluta Arusha, 18 19 Ilulu Stadium Lindi, na leo Nelson Mandela Sumbawanga. Ni rotation nzuri kwa mustakabali na afya ya soka la Tanzania. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Toje. Next Alex Kashasha. Julio Alberto Tarantini Pereira anaonyesha kidole na kwamba huyu pacha wako huyu. Wakati huo unacheza na nani beki pale? Wakati nakumbuka wanamkaba Majidi Musisi pale, anakwenda kunywa maji alafu anachukua ile maji anayokunywa nayo unayanywa. Nakumbuka hiyo.
Yes, acha mambo.
Tarantini Pereira Julio beki mahiri sana Simba enzi hizo. Nimekuona sana ukicheza mpira kazi kazi, wakakuita Mrema. Unazungumziaje pambano ile dakika 45 za kwanza za pili nimekuja Simba mabingwa?
Niseme game ilikuwa nzuri, nafikiri Jesse John, amini Sheikh Kashasha ameeleza kuhusu soka, game kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Lakini niseme wamepeana vipindi. First half ilikuwa ya Simba, second half imekuwa ya Namungo. Na hii nilishasema toka mwanzo na kutoa tahadhari. Simba tayari walishapata ubingwa. Lakini pamoja kwamba walikuwa wanahitaji kupata tunasema cap, kofia nyingine. Of course wameipata, lakini hawakucheza katika kile kiwango bora kama ambavyo Simba imeonekana inatakiwa kucheza. Lakini kwa sababu gani? Tayari walishakuwa wanacheza kwa kurelax kutokana na ubingwa ambao wameupata. So far wamefanikiwa kupata ubingwa kutokana na jitihada za wachezaji. Umeweza kuona second half, tusifiche, tunasema Nyerere alikuwa na kauli yake ya Kizanaki, wanasema nyamubizabiza uborere kelele kelembora, yani anayeficha malazi kilio kinamfichua. Maana yake nini? Maana yake kwamba Simba walionekana wamechoka kwenye second half. That's why Namungo waliweza kudominate game kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa sababu walishapata ushindi na Namungo hawakufanya mipango endelevu ya kuweza kupata goli, that's why umeona Simba wamemaliza mapema ushindi wa goli 2-1 ambao waliupata toka first half.
Julio, pengine pichi inawezekana kwa kidogo imesumbua kwa wachezaji wa timu zote mbili, tungeona udambudambu mwingi leo.
Ya, hilo ni kweli kwa sababu pitch unajua imetengenezwa kwa muda mfupi kuja kuleta burudani hii hapa, na TFF kama nilivyokuambia mwanzo wamefanya jambo zuri kuwafurahisha wananchi wa Sumbawanga, kwa sababu na wao ni Watanzania ambao wanataka kuziona hizi timu, lakini kwa sababu kiwanja kimetengenezwa kwa muda mfupi, hata hivyo tunatakiwa tuwapongeze na kuwapa shukrani nyingi kwa hilo walilolifanya. Lakini vile vile kiwanja si sababu sana, kwa sababu ligi ya Tanzania ina viwanja vibovu kuliko hichi. Na unaweza kuona kuna uwanja kama Shamri Abedi kwa nje unauona mzuri, lakini ndani sio mzuri, lakini Maji Maji Songea, lakini viwanja hivyo vyote wanakwenda wanacheza. Kwa hiyo kiwanja ni tatizo, lakini kwa viwanja vya Tanzania ni desturi yetu kuvitumia hivyo. Kwa hiyo hii ni funzo kwa watu ambao wanashughulikia hivyo viwanja vitengenezwe vizuri, ili wawape nafasi nzuri ya kucheza wachezaji pamoja na watazamaji wapate burudani, kwa sababu mpira ni mchezo wa kuentertain watu. Sasa kama hawawe entertained haifurahishi kusema kweli.
Mwisho kabisa, Julio Alberto Tarantini Pereira, hizi timu zinakwenda kushiriki kimataifa hivi sasa, kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa, unazungumziaje kwa pande zote mbili?
Ya, niliongea na mwenyekiti wa Namungo kabla ya pambano. Nimemwambia kwanza unastahili sifa. Timu kutoka daraja la kwanza straight imekwenda kumaliza nafasi ya 4 katika Premier League, sio kitu cha mchezo. Bado wamekuja kucheza fainali ya Azam Confederation Cup, bado sio kitu cha masiala. Lakini hao hao wanakuja tena kucheza ngao ya hisani ya ufunguzi wa ligi kuu.
A na B inaweza ikawa sawa, lakini mara nyingi ubora wa timu unaangaliwa katika vitu vingi sana, ila tu kwa kifupi, kwa sababu wamekuwa mabingwa, ili upate uhakika walikuwa dhaifu ama walikuwa bora, lazima uende kwa takwimu ambazo zinaendana na matokeo kiwanjani. Mambo mengine ya utawala wa timu yako nje ya kiwanja, timu inaingia kiwanjani, kuna kazi kubwa inafanyika kule nje. Lakini ukiangalia Simba kutoka kwenye usajili, wakaja kwenye pre-season kwa maana maandalizi, wameanza kuingia kiwanjani, unaweza kuona rotation ya timu ya Simba jinsi ilivyokuwa, lakini upana wa kikosi unaweza ukawa unahalalisha kwamba Simba wali deserve kuwa kwenye nafasi. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi, unajua ligi ya Tanzania ime miaka mingi, hiki ni kikombe cha 57 leo, lakini vilabu vinavyotawala ubingwa huo ni Simba na Yanga. Simba akiwa amechukua mara 27, I'm sorry, mara 27 Yanga na mara 21 Simba. Katika hali ya kawaida nchi kubwa na vilabu vingi ambavyo vilikuwa vinajaribu vinaingia na kutoka, ushirika Moshi, sijui CDA, sijui nini, bado wanabaki kuwa Simba na Yanga, Simba na Yanga. Pale naweza nikakiri kwamba bado kuna udhaifu katika ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu tulitarajia katika mara 27 za Yanga, mara 21 za Simba wangekuwa watu wengine wanaingia. Lakini tunapozungumza leo kwenye historia, unazungumza Cosmopolitan, unazungumza Pan Africa, unazungumza Tukuyu Stars, unazungumza Mtibwa Sugar, zinaingia mara moja Coastal Union na Azam 2014. Katika hali ya kawaida unaweza kuona kwamba bado tunahitaji kufanya kazi kubwa, mipango kazi ya kutosha shirikisho la mpira Tanzania na wadau wengine wa mpira na sera kwa ujumla wake, na hasa kwenye swala zima la kusimamia ligi, ili tuwe na timu ambazo zikiibuka hazifi. Leo tuna Namungo imecheza mpira mzuri msimu wake wa kwanza, lakini ndani ya miaka 4 5 ijayo hatuna uhakika Namungo itakuwa sehemu gani. Tumeona timu nyingi za mashirika zinaibuka zinakufa, lakini Simba na Yanga na baki. Kwa hiyo ukija kwenye ubora wa ligi ya nchi hii, wakati mwingine inaweza isionekane kuwa bora sana licha ya ushindani mkubwa unaoonekana kiwanjani, kwa sababu ya kuwa na timu mbili tu zenye ushindani wa kweli. Azam amekuja, lakini leo unamuona kabisa kwamba nadharia zake, filosofi yake unashindwa kuelewa mission ya Azam ni ipi, sababu wana kila kitu, wana miundombinu, wanasajili vizuri, lakini at the end of the day unawakuta pale leo wanagombania nafasi ya pili, hawana wazo la kuwa mabingwa. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kusema kwamba ligi ya Tanzania inahitaji kufanyiwa mpango kazi, inahitaji mipango madhubuti mipana, ili tuwe na ligi bora. Asante sana. Mechi ya Simba na Yanga siku zote inakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya kilicho nyuma ya Simba na Yanga. Ni timu zenye upinzani wa jadi, ni timu ambazo zipo muda mrefu. Kwa hiyo kuna swala zima la heshima na mtu kujaribu kutengeneza brand yake kupitia kwa mfunga mwenzie. Lakini ukija kwenye sura ya timu jinsi zilivyo, Simba wanaonekana kuwa na nafasi pana kwa sababu ya uwezo mkubwa waliokuwa nao wachezaji wake, lakini na idara zikiwa zimebalance, idara zimeenea.
Nyuma, katikati, mbele. Yanga sio siri, msimu mzima wamesafa mno kwa sababu wana idara mbili ambazo zinafanya kazi kwa uwiano wa kutosha au uwiano unaolingana, lakini ukienda mbele Yanga wanakuwa wanapata tabu sana, na ndio maana ushindi wao umekuwa ni mabao machache sana, 1, 2, nayo ni draw. Lakini kwa jumla wake mpira wa Jumapili utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu Yanga anatafuta dirisha la kutokea kwenda kwenye international tournament. Simba already ni bingwa, lakini kwa kile nilichosema pale awali, ile heshima, Simba atatamani kufungwa mara mbili mfululizo ndani ya miezi miwili au miezi mitatu au msimu huu na Yanga. Kwa hiyo nafikiri ugumu utakuja pale kwenye kujituma mchezaji mmoja mmoja, lakini pia benchi la ufundi au mabenchi ya ufundi yakijaribu kuwa na mipango sawia ambayo itaweka amani ndani ya vilabu hivyo mara baada ya dakika 90 za Jumapili kuwa zimemalizika.